Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na durus ama masomo yetu ya lugha ya Kiarabu na tukiwa tumo ndani ya darsa ya tano katika upande wa mazoezi, na leo bila shaka tuko ndani ya zoezi la saba baada ya kuyapita mazoezi sita. Yaqulu muallifu alkitabi rahimahullahu ta'ala, anasema mtunzi wa kitabu hiki cha silsila durusi lugha alarabiyati lighairi natiqina biha au linnatiqina bighairiha. Ameanza na jina la Muhammad, Muhammadun, kisha akasema ya Muhammad, ya Muhammadu. Kama tulivyotanguliza kwamba ya ni harfu nida mabniyun ala sukun. Ya ni harfu ya kuita, harfu ya kuitia katika lugha ya Kiarabu, na kinachokuja baada ya ya inakuwa kinaitwa ni munada, lakini kitakuwa na sura mbili katika upande wa kile kinachoitwa. Ima inawezekana kinachoitwa ni jina maalumu, jina lililotangaa kama vile Muhammad kusema ya Muhammadu, au Zaidun kusema ya Zaidu, au Ibrahim kusema ya Ibrahim, na kuendelea na majina mengine ima ya wanaume au ya wanawake, na hiyo itaitwa mufradun alam au alamun mufrad, alalamul mufrad au almufradu alalam. Ni jina lenye maana ya kuwa ni kitu kimoja, lakini pia linamaanisha kwamba kitu chenyewe ni maalumu kinachotangaa, na hasa hasa majina ambayo watu huitiwa kwayo, majina ambayo watu ndiyo alama yao ya kujulikana kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, awe mwanamme au mwanamke, au pia kadhalika katika baadhi ya vitu vikubwa vyenye kutangaa kwa majina yake kama vile miji, kadhalika mikoa na wilaya na vinginevyo katika miji, ima viwe vina sifa ya kiume katika alama zake au sifa za kike. Kwa hiyo almuhimu kwamba kinachokuja baada ya ya kitaitwa ni munada, munada, munada. Kwa hiyo katika upande wa irabu yake kutakuwa na irabu ya kuweka alama ya dhamma moja tu, ya Muhammadu, ya Muhammadu, ya, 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 kitu kama hiki. Kadhalika katika sehemu nyingine ya pili, inawezekana lisiwe ni jina lililotangaa, lisiwe ni jina ni maarufu, lakini katika baadhi tu ya sifa ambazo mtu pengine huwa nazo katika wakati maalumu na mara nyingine akawa hana sifa hiyo. Kwa mfano kama jina hili lilikuja baada ya ya hapa, nasema ustadhu, ustadhun, ya ustadhu, ewe profesa. Manake ustadhu pia ina maana ya profesa, ustadhu pia ina maana ya mwalimu, mudarris, ya ustadhu, ewe profesa au ewe mwalimu, ya ustadhu, taliwekea dhamma moja tu, ya ustadhu. Na hii sio alalamu almufradu au sio almufradu alalam, kwa sababu hakuna mtu anayeitwa kwa jina kwamba huyu ni ustadhi, kwa maana ndio jina lake. Si jina lake, jina atakuwa analo, hii itakuwa ni sifa ambayo imemlazimu kwa wakati huo. Kwa hiyo hii si jina hili, si kama lile jina lililotangulia, si jina la Muhammad, la Ibrahim na mengineyo. Kwa hiyo hii ni sifa ambayo mtu amebandikwa nayo au amejibandika nayo. Kwa hiyo haya ni majina mawili hapa yamewekwa tofauti, usije ukasema kwamba yanafanana, yanatofautiana. Jina la kwanza ya Muhammadu, Muhammadu ni almufradu alalam, na hapa ya ustadhu, ustadhu hii sio almufradu alalam, hii ndio ile inayoitwa nakiratun maqsudatun. Jina la nakira hili ambalo si si alam, kwa hiyo linakuwa lenye si lenye kutangaa. Ustadhu, ya ustadhu, nakiratun maqsuda. Kwa hiyo nakiratun maqsuda ikiwa ni munada basi itakuwa na dhamma moja tu, itakuwa na dhamma moja tu. Lakini mara nyingine ikiwa si nakiratun maqsuda, hapa hasa ni ongezeko la faida. Ikiwa si jina, si nakiratun maqsuda, ni hii hii ustadh imekuja, lakini hukumkusudia mwalimu maalum, hukumkusudia mwalimu maalum. Kwa hiyo utabadilisha mfumo wa irabu. Baada ya kusema ustadhu kuweka dhamma moja, utaweka fathatain, fatha mbili, utaweka nasbu, sema ya ustadhan, ya ustadhan. Nasema kwa upande huu, si kwa upande wa almufradul alam. Mufradul alam irabu yake tumeshamaliza, lakini hapa katika ya ustadhu utaweza kusema ya ustadhu kama utakuwa unamkusudia mwalimu maalum ambaye mwenyewe ushamjua, au ya talibu, ewe mwanafunzi, utakuwa mwanafunzi ambaye mmoja tayari unamkusudia mwanafunzi maalum, au ya mudarrisu, ewe mwalimu, utakuwa mwalimu tayari ushamjua, unamkusudia mwalimu maalum katika walimu wengi ambao waonao, basi hiyo itakuwa nakiratu maqsuda. Lakini kama humkusudii mwalimu maalum, umeingia katika sehemu ya maashar, katika sehemu ya kongamano, ama katika sehemu ya jopo la walimu au jopo la wanafunzi, ukawa humkusudii mwanafunzi maalum katika kumwita, au humkusudii mwalimu maalum katika kuita, basi utatia fatha tain kwa kusema ya ustadhan. Kwa maana mwalimu yeyote aliyekuwa yuko pale ama profesa yeyote aliyekuwa yuko pale anatakiwa ainuke akufuate, kwa sababu humkusudii yoyote, humkusudii maalum, sio nakira ambayo ni maksuda. Sio nakira maksuda, bali nakiratun ghairu maqsudatin, ni nakiratun ghairu maqsudatun, nakiratun ghairu maqsudatin. Ya ustadhan, ya mudarrisan, ya taliban, ewe mwanafunzi. Ka kauli almudarrisi, kama vile kauli ya mwalimu awaite wanafunzi wake mmojawapo bila ya kumkusudia mwenye jina fulani, bila ya kumkusudia mwenye jina fulani, atasema ya taliban qum, ewe mwanafunzi simama. Kwa hiyo atasimama kila aliyekuwa mwanafunzi yeyote pale kati yao atakiwa alazimike asimame. Ya taliban. Au mfano mzuri kama wanavyotoa watu wa lugha, watu wa grama, watu wa nahwu wanatoa sana katika vitabu vyao na mifano mizuri kabisa, kama kauli ya kipofu, ka kauli al-a'ma, kama kauli ya kipofu aseme hivi: ya rajulan, ya rajulan arshidni, ya rajulan arshidni, ewe mtu niongoze. Arshidni ya rajulan, kwa sababu ya haoni. Kwa hiyo kama haoni hawezi akamkusudia mtu maalum akasema ya rajulu, sababu hakuna anayemuona. Kwa hiyo aliyekuwepo yoyote yule anatakiwa amsaidie. Ya rajulan khudh biyadi, ya rajulan khudh biyadi, kauli ya kipofu hiyo. Ewe mtu ni uchukue mkono wangu, kamata mkono wangu uniongoze. Ya rajulan. Kwa hiyo inaitwa nakiratun ghair maqsuda. Au qaulu al-khatibi, au kauli ya mwenye kuhutubu pengine katika siku ya Ijumaa akasema ya ghafilan, ya ghafilan tanabbaha, ya ghafilan tanabbaha, ewe mwenye kughafilika zinduka. Kwa maana yeye pale hamkusudii mtu maalumu katika wale ambao wanawahutubia pale, bali yeye yote yule atakuwa ndio anayemlenga. Kwa hiyo hiyo inaitwa nakiratun ghair maqsuda. Kwa hiyo kumbe katika upande wa munada tumepata sehemu tatu muhimu sana. Sehemu ya kwanza, munada inawezekana ikawa ni almufradu alalamu, ni jina analoitiwa nalo mtu maalum, au jina linaloitiwa nalo jina hilo mji maalum uliotangaa, au ni jina ambalo ni maarufu lililotangaa. Kwa hiyo pia inaweza kawa hiyo ni munada na litaitwa kwa dhamma moja tu irabu yake. Na kadhalika katika upande wa sehemu ya pili ya munada, munada inawezekana ikawa ni nakira, na nakira imegawanyika sehemu mbili. Kuna nakiratun maqsudatun. Nakiratun maqsudatun ni nakira iliyokusudiwa, kwa maana si mufradu alam, lakini ni jina ama ni sifa ambayo mtu anayo na mtu huyo anakusudiwa yeye. Kwa hiyo pia irabu yake itakuwa ni ya dhamma moja tu, kama vile kusema ya sheikhu, ya ustadhu, ya mudarrisu, ya talibu, ya waladu, ya bintu. Hizi zote ni nakiratun maqsuda. Lakini pia katika sehemu ya pili ya nakira ni nakiratun ghairu maqsudatin, nakira isiyokusudiwa mtu maalum, na irabu yake itabadilika, itakuwa kwa fathatain, kwa fatha mbili. Ya bintan, kama mtu anamuita binti yake ya bintan.
Mabinti watatu, wanne, watano. Kwa hiyo yote yule atakayekuja ni sawa, kwa sababu hamkusudii binti maalum. Ya bintan, ya bintan, au wanawe, ya waladan, au anamuita yote katika marafiki zake, ya zamilan au ya sadiqan au ya rafiqan, yoyote katika wale anayowaita. Kwa hiyo inaitwa nakiratun ghairu maqsudatin, irabu yake inayofuata. Kwa hiyo hizi ni sehemu tatu za munada. Sehemu ya nne ambayo tumeshawahi kuidokeza ni ile kwamba katika upande wa irabu inawezekana munada ikawa ni mudhaf, inawezekana munada ikawa ni mudhaf. Kwa hiyo tumesema kwamba ikiwa munada hiyo ni mudhaf, basi unalazimika ile mudhaf uitie nasbu, uitie fatha. Kwa mfano ya katika neno rasulullahi utasema ya rasulallahi, ya rasulallahi, utatia fatha pale, rasula, rasula. Ya walada Muhammadin, sio ya waladu. Watu wengi wanakosea hata katika kuwaita wenzi wao ya aba fulani, ya abu fulani, sio ya abu, ya aba, sio ya ummu, ya umma, ya aba fulani, ya abal aliyati, ya abal aliyati, ya aba Abdurrahmani, ya aba Zaidin, ya aba Bakrin, ya aba Hafsin, ya aba, ya aba. Kwa sababu shaweka ya, basi kinachokuja munada ni mudhaf, kinakuwa ni mansub. Ya aba, ya aba, ya aba fulan, mudhaf na mudhafu ilayhi. Hivyo kuwa na kuwa makini na kuwa na mazingatio katika darasa zetu hizi, ili upate Kiarabu ambacho kinaweza kikakusaidia katika uendeshaji wa mambo yako ya kujiendeleza kimasomo. Kwa hiyo tutasema ya aba, sio ya abu. Kadhalika ya ummu, ya ummu kama ni mudhaf tutasema ya umma fulan, ya umma Ruqayyata, ya umma Muhammadin, ya umma Fatima, ya umma, na kuendelea, utanasibisha pale. Na kama hukunasibisha basi utaweka dhamma kama unamkusudia mtu maalum, ya ummu, ya ummu, ewe mama, ya ummu nakiratun maqsuda. Na kama humkusudii mama maalum, ya umman, hiyo nakiratun ghairu maqsuda. Nadhani itakuwa umenielewa vizuri. Ndio maana ya kuletwa mifano hii katika darasa hii au katika zoezi la saba. Muhammadun, ya Muhammadu, ustadhun, ya ustadhu, Khalidun, ya Khalidu, waladun, ya waladu. Kwa hiyo ya Muhammad na ya Khalid ni mufradun alam au almufradu alalam au alamun mufradun au alalamu almufradu. Kadhalika katika upande huu wa pili, ustadhun ya ustadhu, waladun ya waladu, hii ni nakiratun maqsudatun, nakiratun maqsuda. Na kama nakiratu ambayo itakuwa ghairu maqsuda, nakira isiyokusudiwa mtu maalum, utasema ya ustadhan ya waladan, ya ustadhan ya waladan. Na hii ikiwa katika sehemu ya mudhaf, basi unanasibisha lile mudhaf au ile munada utainasibisha. Nadhani utakuwa umenipata kwa upande huu. Kadhalika anasema katika zoezi hili la saba, anasema iqra waktub ma'a dhabti awakhir alkalimat, soma na andika pamoja na kuidhibiti miisho ya maneno. Iqra, soma, waktub, na andika, ma'a dhabti awakhir alkalimati, pamoja na kuidhibiti miisho ya maneno. Nadhani kwa darasa ndio itoa utakuwa umezingatia vizuri. Ya Aliyu, kwa nini? Kwa sababu hii Aliyu ni almufradu alalam. Ya Abbasu ni almufradu alalam, munada Abbas, munada almufradu alalam. Shaykhun, tutaondosha tanwini endapo tukiingiza harfi ya nidaa ambayo ni ya, tusema ya shaykhu. Hii itakuwa sio almufradu alalam, itakuwa ni nini? Ni nakiratun maqsudatun, inatosheka kwa dhamma moja. Ya shaykhu, ya rajulu, hiyo kadhalika itakuwa sio almufradu alalam au alalam mufrad, bali hii itakuwa ni nakiratun maqsuda. Yasirun, hii si munada, usije ukasema hii ni munada, hii ni jina tu Yasirun. Ukitaka uifanye kuwa ni munada useme ya Yasiru, ya Yasiru, ya Ammaru, ya Ammaru, ya Ammaru, doktorun, ya dokturu, doktorun, doktorun, dokta, doktor, ya dokturu, ewe doktor.
Zoezi la nane anasema iqra ilmithala, soma mfano, alatiya ufuatao, thumma kisha, kawin tengeneza, tunga, asilatan masali, mithlahu mfano wa mfano huo uliopewa hapo, mushiran ila suwari taliyati, hali ya kuziashiria sura zifuatazo. Unatakiwa utunge swali kama alilokupa yeye. Mfano, kitabu man hadha, kitabu man hadha, ni kitabu cha nani hiki? Kwa angalia sura, angalia picha na wewe uige kama alivyokuambia. Kwa mfano hapa kuna picha ya kalamu na swali kule linasema kitabu man hadha, na hapa tunasema qalamu man hadha, qalamu man hadha, kalamu ya nani hii? Kadhalika hapa kuna picha ya alqamis, utasema qamisu man hadha. Pia kuna picha ya albayt, utasema baitu man hadha. Pia kuna picha ya sariri, utasema sariru man hadha. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri kabisa katika somo hili. Pamoja nimelitanua kidogo kwa sababu ni somo linalofungamana na masala ya nahau, ili ukija katika masomo ya nahau usiwe ni mtu mgeni kwa kiasi fulani, ili uwe na utangulizi na mwongozo wa kuweza kuyaingia masomo hayo ya nahau. Barakallahu fik wa ahsanallahu ilaika wa jazakallahu khairan. Hilo lilikuwa ni zoezi la saba.